Naam, tukiachana na taarifa hiyo basi tuelekee kwenye taarifa za michezo ambapo shirika la kandanda humu nchini na kampuni ya Kenya Premier League wameweza kutafuta suluhisho kabla ya Alhamis ya juma hili. Wakati huo maafisa wa kampuni ya KPL wameonywa kwamba huenda wakafikishwa mahakamani kwa kukosa kutii amri ya mahakama. Naam, tukiendelea na taarifa hiyo ni kwamba naarifiwa kwamba malumbano kati ya shirikisho hilo la FKF na vile vile kampuni ya KPL imepelekea kwamba kuwepo kwa tofauti, ambapo kwa sasa basi ama ligi mbili sambamba ambazo zimefanyika humu nchini, huku timu hizo zikisalia kwenye ligi ya KPL. Hata hivyo, ombi la mwenyekiti wa FKF Sam Nyamweya la kutaka KPL kukoma kuandaa na kusimamia ligi kuu za humu nchini ilipelekea ligi hiyo basi kuweza kusimamishwa kwa muda, huku ligi ya FKF ikiendelea wikendi iliyopita.